Kapteni. Bwana kapteni, hongera na mchezo kaka.
Asante sana.
Kwako ulikuwa ni mchezo namna gani leo?
Ulikuwa ni mchezo mgumu na wapinzani kama wanavyoonekana wamekuja kwa kujipanga vizuri, lakini tunachoshukuru tuliweza kupambana mpaka dakika ya mwisho tumepata matokeo mazuri.
Kidogo mic unaweka vizuri.
Kwa kadri mchezo unavyoenda, mlikuwa mnajihisi mna deni kubwa la kutimiza, manake mambo ni kama yalikuwa magumu mwanzoni.
Ya, mchezo ulikuwa mgumu, lakini kadri muda ulikuwa unazidi kwenda na mashabiki wetu walikuwa wanasupport, tukaona kabisa tuna deni la kulifanya katika mchezo huu. Lakini tunachoshukuru tumepush mpaka dakika ya mwisho tumepata matokeo.
Ushindi wa pili mfululizo hivi sasa, bado kuna mechi mbili nyingine zimesalia. Nini unacho cha kuambia Watanzania?
Kikubwa waendelee kusupport na sisi kama vijana wao tutaendelea kupambana kuweza kufanya vizuri katika michezo iliyobakia na kuweza kuleta uzito wa ligi.
Job,
Mwisho kabisa, clean sheet mbili mfululizo, nini siri safu ya ulinzi?
Siri ni kujipanga vizuri na kujiandaa vizuri na kusikiliza maelekezo ya walimu.
Okay.
pointi 6 michezo miwili, pengine inawapa taswira gani ama inawapa nguvu kiasi gani kama ambavyo kauli mbiu ipo hili tunalibakisha?
Ni kitu kizuri na ukizingatia malengo yetu ni kwenda kucheza robo finali. Kwa hiyo kwa kuanza kwa kupata pointi hizi 6 ni kitu kizuri na inatuonyesha mwanga uliokuwa bora mbele kwetu.
Shukrani sana.
Hapo hapo.
Shomari, Shomari, kaka.
Mwanangu.
Kakata.
Umecheza vizuri mwanangu.